Karibuni wapendwa kwa mfululizo mpya juu ya vitu saba ambavyo ni chukizo kwake Bwana. Mimi ni Elizabeth Kalmis, mwanzilishi mmoja wa Kujua Ministries, na nimefurahi umeamua kusikiliza podcast hii. Masomo haya yaliandikwa na rafiki yangu Mwalimu Mary Smith na yamesomwa na Tina Omolo. Ni tumaini letu kwamba masomo hayo yatawajenga katika mambo ya kiroho na kuyabadilisha maisha yenu ili mufanane na Yesu zaidi na zaidi. Leo tutajifunza juu ya chukizo la pili, ulimi wa uongo. Sasa karibuni kusikiliza na Mungu awabariki sana.
Hujambo msikilizaji. Karibu kwenye masomo mafupi kwenye mfululizo wa vitu saba ambavyo ni chukizo kwake Bwana. Masomo haya yameandikwa na kuandaliwa na Mary Smith ambaye ni mishonari wa Baptist Bible Mission ya Tanzania. Somo la pili. Vitu saba ambavyo ni chukizo kwake Bwana. Mithali sura ya 6 mstari wa 16 hadi mstari wa 19. Nitasoma. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi udanganyao, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mipango miovu, miguu iliyomyepesi kukimbilia uovu, shahidi wa uongo ambaye humwaga uongo, na mtu ambaye huchochea fitina kati ya ndugu. Wakati uliopita tulianza kujifunza kuhusu vitu ambavyo ni chukizo kwake Mungu. Katika orodha ya Mithali 6 mstari wa 16 hadi mstari wa 19 tulijifunza kuhusu kitu cha kwanza, macho ya kiburi. Leo tunaangalia kitu cha pili, ulimi wa uongo. Neno la Mungu linataja uongo mara 166. Ikiwa inatajwa mara nyingi kama hivyo, bila shaka ni muhimu. Tena kumbuka, tupo katika masomo ya vitu ambavyo Mungu anavichukia. Hata katika amri 10 za Mungu tunakuta usimshuhudie jirani yako uongo. Siku hizi watu wanaona ni jambo ndogo kusema uongo. Wengine wanasema ilikuwa uongo mdogo tu, uongo mwepesi. Lakini sisi ambao ni wafuasi wa Yesu tunapaswa kuhakikisha hatusemi uongo. Mithali 12 mstari wa 22 inasema, midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha yake. Zaburi 34 mstari wa 13. Uuzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila. Ndoa ngapi zimeharibika kwa sababu mmoja au mwingine anasema uongo? Marafiki wangapi wameachana kwa sababu ya uongo? Sijui mara ngapi nipo pamoja na wengine na mtu mmoja anajibu simu na kusema ndiyo, nipo njiani, na kumbe amesimama pale pale na kuongea. Anasema uongo. Pia katika biashara nimeshuhudia uongo mwingi. Wanasema itakuwa tayari siku fulani, wakati ambapo wanajua haiwezekani. Mungu anachukia uongo. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, sura ya 21 mstari wa kwanza hadi mstari wa 16, tunasoma kuhusu Nabothi. Mfalme Ahabu alitaka kununua shamba lake na alikataa. Yezebeli aliwalipa watu kusema uongo ili waweze kuchukua shamba lile. Nabothi aliuawa kwa sababu ya ushahidi wa uongo. Yesu Kristo aliuawa kwa sababu ya ushahidi wa uongo wa Mafarisayo. Baada ya kufufuka kwake Yesu, maskari walilipwa kusema mwili wa Yesu uliibiwa na wafuasi wake. Uongo unaangamiza vitu vingi na huharibu maisha ya wengi.
Kinyume cha uongo ni ukweli, na ukweli ni Yesu. Yohana sura ya 14 mstari wa 6 inatuambia, Yesu alisema, "Mimi ndimi njia na kweli na uzima." Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10 inatuambia, msiambiane uongo, kwa maana mmevua kabisa utu wenu wa kale pamoja na matendo yake, nanyi mmevaa utu mpya unaofanywa upya katika ufahamu sawasawa na mfano wa muumba wake. Tulipookoka tumevaa maisha mapya. Tunapaswa kuacha mambo ya dunia na kuvaa mambo mapya. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6 inatuambia, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu. Tuwe kama mwandishi wa Zaburi 141 mstari wa 3. Yeye alimwomba Mungu maneno haya: E Bwana, uniweke mlinzi kinywani mwangu, mngojezi mlangoni mwa midomo yangu. Tupo vitani. Na neno la Mungu linatuambia kuwa tayari kupinga hila za shetani. Waefeso sura ya 6 mstari wa 14 inatuambia, mmejifunga kweli kiunoni. Maneno yetu yaaminike. Maneno yetu yategemewe. Mathayo 5 mstari wa 37 inasema, ndiyo yenu iwe ndiyo na hapana yenu iwe hapana. Lolote zaidi ya hili latoka kwa yule muovu. Maombi yetu yawe kama Zaburi 39 mstari wa kwanza unaosema, nilisema, nitaziangalia njia zangu na kuuzuia ulimi wangu usije ukatenda dhambi. Nitaweka lijamu kinywani mwangu wakati wote waovu wanapokuwa karibu nami. Nitaomba. Mungu Baba, naomba unisaidie kutosema uongo. Weka askari kinywani mwangu. Niwe mtu wa kweli. Nisamehe kwa kusema uongo na naomba unisaidie kukupendeza kwa usemi wangu. Katika jina la Yesu, ukweli wetu. Amina.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.